Sasa tumeajiri walimu 76,000. Hakuna serikali ingine tangu Kenya iundwe imeajiri walimu 76,000 in 2 years. Tuambiane ukweli ama namna gani? Tuko pamoja? Na mambo bado, mambo bado. Mimi pia nataka niwaeleze, pongezi nyingi, mumenisaidia kama wakulima, munazalisha chakula zaidi. Ndio mwaka huu hatujaagiza mahindi kutoka nje, mwaka huu hatujaagiza sukari kutoka nje. Wakulima wa bidii wa taifa letu la Kenya wamezalisha chakula mpaka ile unga ilikuwa 240, sasa iko 100. Mungu si ni wa ajabu jameni? Si ni wa ajabu? Mbolea ile ilikuwa 7,000, sasa ni 2500. Na mimi nataka niwatangazie hiyo mbolea ya mwaka huu ya kupanda kuanzia mwezi ujao tayari iko kwa store hapa. Ati ikuja Labot. Sasa wewe gavana, si ndio? Si hii maneno tunagawana kazi. Mimi natoa kule ng'ambo, nasukuma mpaka inafika hapa Kapsowar, inapita Eldoret nakuja Kapsowar. Sasa kutoka Kapsowar mpaka Labot hapa, huyu gavana atashindwa? Ah, wewe gavana sasa ujipange hapo bwana, ama namna gani? Si huyu atapanga sasa ikuje Labot, lakini nyinyi mtafanya bidii kuzalisha chakula ndio tuondoe njaa na wale wakora wananisumbua ati wanabeba sufuria kwa kichwa, wawache kubeba sufuria, si ndio? Mutanisaidia, si ndio? So otherwise mimi nawashukuru sana. Mimi tu nataka niwahakikishie Kenya iko imara na tunasonga mbele na hatuwezi kurudishwa nyuma na watu ambao wanataka kutuelekeza kwa mambo ambayo hayana maana. Mambo yetu tunapanga vile tuliweka katika manifesto yetu. Tulisema tutashughulika na kilimo, kilimo inasonga mbele. Tulisema